Sidhani ati ninatoa kuguni. Hapana, kwetu hakunaga. Hi guys, I want to give you a very sad story and I want you to share this video. Because this video is for you and me. Imagine unasimama, unaanguka chini, unakufa na unaisha tu hivyo. Alafu unachukuliwa, unapelekwa mochari. Ukishafika huko, family wanataka kujua what happened to our son or what happened to our daughter, what happened to yani. Then unafanyiwa upasuaji yenye tunaitaga postmortem. Wakifanya postmortem, wanatoa result, wanaita familia, wanawaambia mtu wenu amekufa kwa sababu ya wivu. Halafu nyinyi mnasikia mumeudhika, mnasikia vibaya sana kwa roho. Pale kwa eulogy hamtaki kuambia watu ukweli, kwa hivyo mnaenda mnaandika the reason of death, alikufa kwa sababu ya ugonjwa inaitwa samlasic. Na nyinyi kwa mazishi mnasikia hiyo ugonjwa venye imetajwa, nyote mnasema kwa mazishi, mnajua mmejaa kwa hema, hema kama hii, mnasema oh, hii ugonjwa itamaliza watu oh. Lakini hamkujiuliza hii ugonjwa inaitwa sematic ni ugonjwa gani, kwa sababu familia haijawaambia ukweli. Kama ni ukweli angesema alikufa juu ya wivu. Moral of the story, tuache wivu watu wangu. The reason why mimi shida nikisema watu waache wivu ni kwa sababu it will not help you. Whatever God plans for me, it's for me, not for you. And whatever God plans for you, it's for you, not for me. And remember, God will bless you through us. Are we together? Time will now close. See close, huh? Aiwa. So, huyu mtu ananiuliza kama duka imefungwa na anaona imefungwa. So what I'm saying, let us not be too much jealousy. Tuache mambo ya wivu, si ndio? Mungu awabariki sisi wote, tukuwe watu wazuri, tuache wivu. Baraka yangu ni yangu na baraka yako ni yako. Just keep on pushing and one day God will bless you. God will bless you with whatever you need in this life, kwa sababu hakuna mahali umewekewa kikwazo kwa sababu ati wewe huwezi kuwa na kitu fulani. Thank you so much guys for listening and please continue subscribing to my YouTube channel. Mi naitwa motivational speaker Njau wa Qatar and I am rich. Hizo ni gari zangu zinaendeshwa na watu huku nimeandika. Sasa huyu ameenda kazi kuendea kuku zangu mayai. Ameendea kuku zangu mayai. Sikuje zilalie tupate tuchui. Alafu ninaweza waacha na wimbo isemwayo sitawaacha.